KTN, Mombasa County.
Our thoughts and prayers to the family and friends of those who capsized, even as rescue operations continue now. Former Deputy President Rigathi Gachagua has accused a section of Mount Kenya leaders of being used by President William Ruto to antagonize the vote-rich region. Gachagua, accompanied by other opposition leaders, among them Wiper leader Kalonzo Musyoka, castigated Kirinyaga Governor Anne Waiguru and her counterpart in Embu, Cecily Mbarire, of being sellouts, claiming his efforts to unite the mountain are being reversed by the leaders. KTN's political affairs reporter Daniel Kariuki has more.
Usicheze na sisi bwana.
The 2027 elections campaign may be 2 years away, but the political class seem to be on a campaign trail already.
Ati upige Riggy G mawe.
The two opposing sides were today in Mount Kenya region that has changed to be a battleground for the 2027 presidential polls. Deputy President Kithure Kindiki was in his backyard of Tharaka Nithi County, while his predecessor Rigathi Gachagua was in the neighboring county of Kirinyaga. And here, Gachagua took a swipe at several leaders, accusing them of being used by President William Ruto to split the mountain.
Karinda ni one term, si one term. Karinda ni one term, si one term. Ni musaliti, si musaliti. Wewe Karinda umeuza watu ya Embu kwa Kasongo. Hospitali haina dawa. Unakuja hapa kuambia watu ya Embu ati SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Umeshindwa kutengeneza barabara. Umeshindwa kusaidia mtu yeyote. Unachukua pesa kwa Kasongo kupatia vijana watupe mawe.
The opposition outfit went gun blazing, accusing President Ruto of destroying the economy and bribing leaders into his camp.
Huyu Kasongo ametubeba ufala. Anapatia MP pesa apange vijana watupe mawe. Pale kwao anapatia vijana matatu, anawapatia bodaboda, anawapatia posho mill. Hapa mjumbe anapatiwa pesa apewe vijana watupe mawe, alafu akakunywe pombe. Ni mjinga si mjinga?
Na tukinyakua serikali, lazima Kasongo na wenzake warudishe mali.
Gachagua and his troops insist there will be no more votes for President Ruto in the vote-rich region.
Usicheze na sisi bwana. Sisi ndio viongozi wa hii jamii, si ndio? Ati unapewa pesa na Ruto ati tupige mawe.
Kila mahali hapa Kenya ni one term. Tumesema safari hii Kasongo lazima aende wapi? Nyumbani.
Mjue nyinyi watu wa Embu, nyinyi ndio mlileta huyu jamaa bwana. Hapa ndio alipata kura nyingi sana, aliwadanganya hata akadanganya Riggy G, lakini sasa tumesema aende asiende.
Tunaungana zote kusema yule ambaye tutamtoa kwa mamlaka kwa kauli moja kama wazalendo anaitwa Ruto.
The opposition has also threatened to jail Ruto should they capture power in 2027, claiming he has gone against human rights.
Wafisadi wote turokote, tukianza na William Ruto, turokote tuweke ndani ile mahali wameiba irudishiwe mwananchi.
The rallies came a day after Kalonzo was endorsed by his Wiper Patriotic Front to battle it out for the opposition ticket to face President William Ruto. Daniel Kariuki, KTN.
Thank you, Kariuki, for that report. Now, tonight, the government has embarked on the first harvest of the maize from the Galana Kulalu food.